Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi ya ndoa yangu. Karibu katika simulizi ijulikanayo kwa jina la Ndoa Yangu. Mwandishi ni Salma R. Ramadhani ambaye Facebook anapatikana kwa jina la Love Kiss. Instagram unaweza kumpata pia kwa jina la love_kiss. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Dr. David naye alijitazama lakini aliendelea kuongea. Na hapa mimi sitaka kumbaka, alijitetea. Uko salama? Aliuliza Dr. Sunday. Dr. Hamisa alitikisa kichwa na hapo hapo Dr. David alimtazama Dr. Hamisa mkononi. Dr. Sunday. Dr. Sunday alimtazama mikononi na alimkuta akiwa na bahasha. Sunday, usishike hiyo bahasha, usitazame kitu chochote kile, alizungumza Dr. David. Dr. Sunday alimtazama na Dr. Hamisa alimtazama Dr. Sunday. Dr. Sunday alichukua ile bahasha na kuifungua na kuzitazama picha na kumtazama Dr. David. Kwa hiyo wewe ndio ulipiga hizi picha? Sunday, unajua huyo mwanamke anataka sisi tusielewane, lakini nataka nikwambie huyo mwanamke ni nyoka eti katika maisha yetu. Hafai kabisa. Dr. Sunday alimfuata na kumpiga ngumi. Siku zote hizo mimi nakuamini na kukuambia mambo yangu, kumbe wewe ndo kwanza unaniharibia ndoa yangu. Hizi picha walipiga za nini? Sunday, unajua hizo picha kuanzia kesho nisikuone ofisini kwangu tena, na utalipa kwa hili uliloweza kumfanyia Dr. Hamisa. Alizungumza na kutoa koti lake kisha akamvisha. Sunday, aliita Dr. David. Tena na kesho usikanyage ofisini, vifaa vyako utalitiwa nyumbani. Sunday aliondoka na kuzitupa zile picha chini. Huyu mwanamke shida yake kumbe ilikuwa ni kwenda kwa Dr. Sunday, alijiuliza na kwenda kuziokota zile picha. Huyu naye amezitoa wapi hizi picha nilizoweza kumpiga Asma juzi? Alizungumza na kuinua ile bahasha. Nini? Hizi ni picha za nini? Mbona hizi ni Dr. Sunday akiwa na Dr. Hamisa pamoja na Subira? Hizi picha zimetokea wapi? Alijiuliza Sunday. Huyu mwanamke mpumbavu huyu amenitengenezea game gani? Alijiuliza tena Dr. Sunday, lakini alishaweza kuchelewa kwa sababu Dr. Hamisa alikuwa ndani ya gari la Dr. Sunday akicheka. Hapa game langu lote limeshakamilika. Sunday mwenyewe atanipeleka kwake. Dr. Sunday aliingia ndani ya gari na kuwasha pasi na kumsemesha. Ni kweli alielekeza moja kwa moja nyumbani kwake. Alimtazama Dr. Hamisa na hapo hapo simu yake iliita. Halo, nimeshafika nyumbani, niko mlangoni. Lakini halo, halo? Ameshakata simu. Sunday, sidhani kama ni wazo zuri mimi kuwa hapa. Asma hatopendezwa na hili, alizungumza Dr. Hamisa. Usijali, kwa sasa ni usiku, utalala hapa tu. Asma ni mwelewa, alizungumza Dr. Sunday. Lakini unajua kabisa Asma hanipendi hata kidogo na sitaki aweze kuwa kichaa. Tafadhali, mke wangu mimi sio kichaa, shuka ndani ya gari, alizungumza Dr. Sunday na kuteremka. Alimfuata Dr. Hamisa na kumshika mabega huku akimtembeza taratibu, kwani alikuwa akivuja vuja damu sehemu nyingi za mwili wake. Alifungua mlango na kuweza kumtanguliza Dr. Hamisa mbele. Wakati huo nao taa zilikuwa zimezimwa. Sunday alipoweza kuwasha taa aliweza kumwona mkewe Asma akiwa anammiminia maua Dr. Hamisa aliyekuwa akicheka moyoni. Asma, aliita Sunday, na Asma aliacha shughuli ile na kumtazama Sunday kisha kumtazama ni nani alikuwa akimwagia maua. Aliweza kumkuta ni Hamisa, na cha zaidi bado mkono mmoja wa Sunday ulikuwa begani mwa Hamisa. Dr. Sunday aliufunga mlango na kumfuata mkewe Asma. Asma, tunaweza tukaenda kuzungumza kidogo, aliuliza Dr. Sunday na kumchukua mkewe kisha kwenda naye ndani. Wakati huo Dr. Hamisa alipotazama pale ndani na kukuta kumewasha mishumaa na imeweza kuwekwa wine huku ikiwa kadi moja mezani. Aliweza kuisoma na kucheka. Nikiwa hapa Asma, sahau kufanya mapenzi na Dr. Sunday, alizungumza Dr. Hamisa. Na wakati huo alirudi Dr. Sunday akiwa na mkewe Asma. Karibu ndani, alisema Asma na kuanza mwendo. Dr. Hamisa alimfuata taratibu kabisa na nyuma yake alikuwa Dr. Sunday.
Waliweza kumfikisha katika chumba ambacho alikuwa akilala Asma. Sande aliingia kabatini na kuchukua nguo za Asma kisha kuziweka ndani ya begi, huku Asma akiandaa kitanda na kuweka mashuka kitandani. Utaingia bafuni alafu utalala hapa. Nimekuachia baadhi ya nguo za Asma, utaweza kuzitumia kwa siku mbili tatu, alizungumza Dr. Sande na kutoka nje huku akimwacha Dr. Hamisa na Asma. Asma alianza kuondoka. Dr. Hamisa alimuita. Asma, hili koti la Sande nilifue au utafua wewe? Aliuliza Dr. Hamisa, na Asma alimtazama na kisha akaenda kulifuata. Baadaye alionekana Sande akiwa anampatia matibabu Dr. Hamisa, huku nako Asma aliweza kuleta chakula. Dr. Hamisa alikuwa amevaa gauni la kulalia la Asma na akafungua kamba ya gauni lile upande wa kifuani huku akionyesha ya kuwa anahitaji matibabu sehemu hiyo pia. Dr. Sande aliendelea kumfanyia matibabu bila kuwa na shaka lolote. Asma, umemwandalia na juice? Asma aliita tena na Asma alijibu ndiyo, kisha akaweka hapo kwa hasira na kuondoka. Nimemfanya nini? Mbona amenijibu kwa hasira hivyo? Alijiuliza Dr. Sande, na Dr. Hamisa alipandisha mabega yake juu huku alikuwa akicheka. Aliweza kushusha gauni na kuacha mgongo wake wazi. Dr. Sande aliendelea kumtibu na kwa wakati huo Asma tena alirudi akiwa na juisi. Asma, aliita Dr. Sande na kumtazama Asma ambaye alikuwa akimtazama yeye na Dr. Hamisa. Ah, nafikiri nimemaliza, alijibu na kusimama pale pale. Asma alianza kuondoka ila Dr. Hamisa alimuita. Samahani kwa kuja kwako bila taarifa tena na kutaka radhi kwa kuweza kumtumia mume wako usiku huu. Asma alimtazama tu na kumwambia akitaka maji ya baridi aende kwenye friji. Asma alielekea ndani kisha akapanda kitandani na kuweza kufuta shuka lake kisha akalala. Wakati huo nao Dr. Sande alitoka maeneo ya bafuni na kupanda kitandani. Asma, Asma, aliita Dr. Sande, lakini Asma hakutaka kuitikia. Umelalaje mapema hivi hata kabla hatujaongea? Alijiuliza Dr. Sande na kujisogeza karibu na mkewe kisha kumkumbatia. Palipambazuka asubuhi na Asma aliweza kuamka wa mwisho. Aliweza kumkuta Sande, Subira pamoja na Dr. Hamisa wakiongea na kucheka kwa furaha, tena haswa Dr. Sande. Dr. Hamisa alikuwa akimhudumia kwa kuchukua chakula na kumwongezea kwa mahaba mazito huku akimlisha Subira. Hakutaka kuwasumbua, lakini wakati anaondoka aliweza kuitwa na Hamisa ambaye alishaweza kumuona toka kitambo. Asma, njoo ule. Samahani nimeweza kuingia jana tu na nimeweza kuchukua nafasi ya kupika pasi na kuomba ruhusa kutoka kwako, alijikosha Dr. Hamisa. Asma aliendelea kutembea. Asma, njoo ule, chakula cha mama mdogo Hamisa ni kitamu kuliko unachopikaga, alizungumza Subira, na Asma aligeuka na kumtizama Subira. Asma, aliita Sande na alisimama kwa mara nyingine. Njoo unywe chai. Hapana, nashukuru, alijibu na kuondoka. We Subira, unamwambiaje mamako hivyo? Si nimemwambia ukweli, chakula chake si kitamu kweli, ila Hamisa hata chakula chake si kitamu, alijibu Subira na kucheka. Nilikuwa najaribu kumkasirisha nione kama atachukia, ila siku hizi kweli Asma achukia hata nimfanye nini, alizungumza na kumwambia babake. Mkeo leo hata kula kama utomsimamia. Shangazi, nachelewa bana, alizungumza Subira, na Dr. Hamisa alimtazama kwa hasira. Sande alinyanyuka na chakula chake kisha akaelekea ndani. Alimkuta Asma akiwa amelala. Mke wangu, hivi kwa nini kuanzia jana unajifanya umelala? Ni kwamba hutaki kuzungumza na mimi au kisa nimemleta Asma hapa? Kama umtaki, mimi naenda kumfukuza, alizungumza na kutaka kutoka nje. Sande, unajua kabisa namchukia Dr. Hamisa, hivyo itaweza kunichukua muda, lakini si vyema, maana hana pa kwenda na si vizuri kama atarudi tena kwa David. Basi sawa, kula kwanza ili niende kazini, alafu nikwambie ukweli. Chakula cha Dr. Hamisa wala sio kitamu. Pale nilikuwa nacheka cheka tu asijihisi vibaya. Ila Sande, sidhani kama Dr. David anaweza kufanya hivyo, alizungumza Asma. Sasa kama sio yeye, ina maana Dr. Hamisa kajibaka mwenyewe, Aliuliza Dr. Sunday na Asma alicheka. Mimi simwamini Dr. Hamisa, alizungumza Asma. Umwamini kwa ajili ya mimi. Je, huniamini na mimi? Wewe nakuamini. Bas, ukiniamini mimi inatosha, alizungumza Dr. Sunday na kumbusu mkewe. Ina maana wewe huniamini mimi ila unamwamini mumeo. Bas, nikivunja uaminifu kwa mumeo nimemaliza na nitafanya hivyo, alicheka na kumtazama. Dr. Sunday alikuwa akiingia hospitali na aliweza kumkuta Dr. David akiwa amesimama mlangoni mwa hospitali. Dr. Sunday alimpita na kuelekea zake ndani. Oya Sunday. Na hapo hapo aliweza kutokea Dr. Hamisa aliyekuwa akiingia. Dr. David alimshika mkono na kumvuta na kuuliza, hizi picha ulizitolea wapi? Alimuuliza na kumtupia zile picha alizokuwa yeye Sunday na Subira. Dr. Hamisa alitabasamu. Ni wewe ndio uliyezipiga, si ndio? Najua ni wewe. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umeweza kuuvunja uaminifu wangu kwa Sunday? Kwa nini umeweza kuniingiza mimi huko? Alimuuliza na kumpushi chini. Dr. Sunday alimfuata na kumuinua. Sunday, toka nje ya hospitali yangu, alijibu Dr. Sunday na kumuinua Dr. Hamisa kisha akaondoka naye. Asma alipiga simu Dr. David na kuweza kulitaja jina hilo. Walionekana wakiwa katika kiosk wakijipatia juisi. Asma, nakuapia mimi si niliweza kupiga hizo picha, na ninakwambia usimruhusu yule zombi akae pale kwako, kwani anaweza kuharibu ndoa yako. Dr. David, unajua sikuelewi kama wewe si uliyepiga hizo picha. Mbona ulikubali mbele ya Sunday? Ni kweli nilipiga picha, lakini sio zile. Mimi sihusiki na zile. Sasa kama ndivyo, leta hizo picha ulizoweza kupiga ili nijue naenda kukuteteaje mbele ya Sunday. Na nikwambie ukweli, mimi siwezi amini ya kuwa Dr. Hamisa anaweza akajiumiza ili aje aishi pale nyumbani. Ni vigumu sana. Ni kweli namchukia. Haya, niambie, hata kujibaka aliweza kujibaka mwenyewe? Mimi sijambaka. Hujambaka? Mbona ulikuwa umefungua zipu yako ya suruali pamoja na mkanda? Mimi sijui, ila nahisi yule mwanamke ndiye aliyeweza kunivua mimi. Mimi hata sikuelewi wewe. Siwezi kukuhakikishia, ila nitajitahidi kumconvince Sunday kama ataweza kukurudisha kazini, alizungumza Asma na kuinuka. Hapo hapo simu yake iliita. Hello? Hamna, siko nyumbani, nimetoka kidogo. Kuna jambo nalishughulikia, nikimaliza nitakuja mahali utakapokuwepo Karim. Sawa, bye. Alikata simu. Unaongea na nani? Aliuliza Zainab aliyekuwa akiingia katika ofisi ya mumewe. Asma, alijibu Karimu akitabasamu. Umefika ofisini hata hujanijulisha, lakini umeshampigia simu Asma, alizungumza Zainab akimtizama mumewe. Vipi, umechukia kwani? Sorry, lakini unajua kabisa ya kuwa Asma ni mgonjwa na mimi ndo mtu wake wa karibu zaidi. Ana mume wake na wewe ni mume wangu, hupaswi kumjulia hali Asma, alijibu Zainab na kuondoka zake. Kwa hiyo ndo amechukia hivyo? Alijiuliza Karim. Lakini mimi nilikuwa namjulia hali mdogo wake, alijijibu na kuamua kuondoka kumfuata. Vipi baba, unamfuata mkeo au shemeji yako? Aliuliza Victor. Victor, muda mwingine chunga mdomo wako, aliongea Karim na kutoka nje akimfuata mke wake Zainab. Huyu jamaa bana, yani anampenda shemeji yake kuliko mke wake. Ndio maana mimi kabla sijaoa kwanza nitahakikisha ya kuwa kwenye familia yao hakuna demu mzuri kumzidi huyo mke wangu, alizungumza na kuendelea na shughuli zake. Dr. Sunday akiwa ofisini kwake na Dr. Hamisa aliweza kuingia ndani ya Asma. Kwa nini umekuja huko alafu bila taarifa? Sijaja mwenyewe, alijibu Asma na kufanya Dr. David ajitokeze. Asma, aliita Dr. Sunday na kusema, hapana. Lakini Sunday, nimesema hapana, na maanisha David kwenda kwa mke wangu hakutokufanya wewe urudi hapa kazini. Lakini Sunday, Asma, alafu nisikilize kwa makini wewe. Hupaswi kuingilia mambo haya, tafadhali. Tafadhali, rudi nyumbani, alisema Sunday na kwenda kukaa kwenye kiti chake. Wakati huo Dr. Hamisa alikuwa akimtazama Asma. Sunday, Nimesema rudi nyumbani. Nitarudi endapo David atarudi kazini. Kwanza mimi siamini kama Dr. David anaweza kumbaka Dr. Hamisa, kwa sababu Dr. David hampendi Dr. Hamisa. Aliyekuambia wabakaji wanambaka mwanamke kwa kuwa amempenda ni nani? Mwanamke unayempenda huwezi kumbaka, alizungumza Dr. Sunday. Sawa, lakini nimeshasema Dr. David hajambaka Dr. Hamisa, hivyo mrudishe kazini. Hivi kweli unaweza kumfukuza rafiki yako kwa muda mrefu kwa ajili ya mtu ambaye amekuja hana hata miezi mitatu? Kwa hiyo kwa kuwa ni rafiki yangu ndio afanye upuuzi, mimi nimtetee? Sijamaanisha hivyo. Basi nakuomba nenda nyumbani, na David usije ukampigia mke wangu simu hata siku moja. Huwezi kurudi tena hapa kazini. Sunday. Asma, aliita Sunday kwa hasira na kusimama pale alipokuwa amekaa. Salma alishtuka na kumtazama mumewe. Asma, twende tu, nimeshamuelewa Sunday. Anamwamini Asma kuliko mimi niliyeweza kukaa naye kwa miaka 10. Alizungumza David na kuanza safari. Hapana, hapana, nimesema utabaki hapa. Asma hawezi kubaki hapa, alijibu Dr. Sunday. Kama ataweza kubaki hapa, basi hata shia zangu haziwezi kubaki katika hii hospitali, alizungumza Asma. Asma, how dare you? Kwa hiyo ulitaka nikupe shia ninazoweza kumiliki katika hii hospitali kwa ajili ya hili? We ndio umeforce nifanye hivi. Nimesema Dr. David atabaki hapa. Kumbuka nina shia 54% katika hii hospitali na we una 20% tu. Lakini shia hizo zote zilikuwa zangu. Nimekupa juzi tu, unaanza kuniingilia kwenye maamuzi, aliuliza Sunday kwa hasira na kutupa mafaili yaliyokuwa mezani. Haijalishi, sikukuomba unipe, hivyo David atabaki hapa. Sawa, atabaki hapa, lakini wewe hutabaki katika nyumba yangu tena. Akiingia katika hiyo hospitali, basi na wewe utasaini talaka na kuondoka kwangu. Asma, mi nafikiri ni bora nikatafute kazi sehemu nyingine. Sitopenda muishie hivi kwa ajili yangu, alizungumza Dr. David na kuanza kuondoka. Hapana, alijibu Asma, nipo tayari kusaini hizo karatasi za taraka. Piga simu ziletwe hapa, alizungumza Asma na kwenda kukaa. Wakati huo alionekana Dr. Sunday kuvimba kwa hasira, kwani tayari mwili wake wote ulikuwa mwekundu. Dr. Sunday, mi nafikiri. Kabla hajamaliza kuzungumza Dr. Hamisa, Sunday aliinua simu na kupiga. Niletee karatasi za taraka ndani ya ofisi yangu. Sunday, aliita Dr. David na kumfuata. Mi naomba niondoke tu, alafu unajua kwa nini Asma yuko hivyo? Ni kutokana na hali yake, ni hasira tu, alijibu Dr. David, na Dr. Sunday alimtazama tu. Wakati huo Asma alikuwa akiwaza moyoni, hivi ni kweli Sunday nataka nisaini mimi karatasi za taraka kwa ajili ya hili? Huku nako Sunday alikuwa anawaza ndani ya moyo wake, nataka nione kama kazi ya Dr. David na ndoa yangu ni kipi chenye dhamana katika maisha yako. Alijizungumzia na kumtazama Asma kwa hasira alikuwa akizitazama kucha zake, na hapo hapo aliingia mwanasheria na karatasi za talaka. Sunday alimfuata na kumpokonya, kisha akampelekea Asma na kutoa kalamu katika mfuko wa shati lake. Saini hapa. Asma alichukua kalamu na kuzishika karatasi zile, aliweka katika mapaja yake na kuanza kuipeleka kalamu kwa ajili ya kusaini. Mbona anikatazi? Alijiuliza Asma, na aliweza kufikisha mkono wake katika sehemu ya saini. Sunday, ninyang'anye basi karatasi, alijizungumzisha, lakini Sunday alibaki akiongea moyoni. Asma, usisubutu kusaini hizo karatasi, maana sitakusamehe. Asma, ilikuwa ni sauti ya Karimu aliyefika eneo lile na kumnyang'anya zile karatasi. Unataka kufanya nini eti? Dr. Hamisa alimtazama Karim kwa macho ya hasira. Huyu mbwa huyu katokea wapi? Aliishiwa na maneno Asma na kubaki akimtazama Sunday ambaye hasira zake zilionekana waziwazi. Asma, mi sihitaji tena kazi hapa. Samahani kwa kuweza kukupigia simu, ila sitaki hichi kinachotaka kutokea hapa basi kitokee, alizungumza Dr. David na kuanza kuondoka. David, aliita Dr. Sunday, kwa sababu mke wangu amejaribu kuivunja ndoa yake kwa ajili ya kazi yako, basi utarudi kazini, kwani Asma anaonekana na kuthamini wewe kwa kiasi kikubwa kuliko hata ndoa yake, alizungumza Dr. Sunday na kutoka zake. Dr. Sunday, aliita Hamisa na kutaka kumfuata, lakini aligeukiwa na Karim. Hiyo ni kazi ya mke wake na sio kazi yako. Dr. Hamisa alisimama pale pale. Asma, mfate mumeo, alizungumza Karim. Mi sikujua kama anafanya hivi kweli. Mi nilikuwa kama natania tu.
Alizungumza Asma. Mfuate Sunday haraka, alizungumza Karim kwa sauti ya ukali, na Asma alidondosha kalamu chini kisha kumfuata Dr. Sunday aliyekuwa ndani ya gari. Sunday, aliita Asma, ila alishaweza kuchelewa. Aliwasha gari na kuondoka zake. Asma alijitahidi kuita lakini haikuwa na faida tena. Mimi nitaondoka hapa, lakini naomba mfikishie ujumbe huu Sunday ya kuwa wakati wa shida basi asisite kunipigia, kwani nipo kwa ajili yake wakati wa shida. Kama hawezi kuwa na mimi katika wakati wa shida zangu. Dr. Sunday alimtazama Dr. Hamisa kabla hajaondoka na kutikisa kichwa chini. Kisha akaondoka. Wakati huo Nesi Odama alikuwa nje akiushika moyo wake. Afadhali hata nilikuwa na namba zake, maana sijui ingekuwaje sasa hivi kama Karimu asingefika. Leo ulali? Aliuliza Subira aliyekuwa akifanya homework. Alikuwa akimtazama mama yake, alikuwa akitazama mlangoni na kutembea tembea. Subira alitazama mlangoni. Ah, umegombana na baba sio? Mimi mwenyewe nilitaka kushangaa. Kweli mtakaje muda mrefu hivyo hamjagombana? Embu wewe kama una kazi za kufanya, toka hapo nenda kalale, alizungumza Asma. Na utakesha hapo, alizungumza Subira na kuondoka zake. Saa hiyo hiyo alikuja Dr. Hamisa kutoka ndani. Hivi unawezaje kuitia doa ndoa yako kwa ajili ya Dr. David? Au unampenda Dr. David? Asma alimtazama tu bila kuweza kumjibu. Alijaribu kumpigia simu Sunday lakini haikupatikana. Bado tu hapatikani. Unajua kwa hali yako ni vyema kama utaenda kupumzika, alafu mimi nitamsubiri hapa. Akija nitamwambia ulikuwa unamsubiri, alizungumza Dr. Hamisa. Hapana, nashukuru. Nitamsubiri mume wangu mwenyewe, alijibu Asma, na ghafla alihisi kizunguzungu. Wakati huo nao mlango ulikuwa ukifunguliwa. Asma alishindwa kujua ni nani, kwani aliweza kudondoka chini kabla hajamtambua. Aliyafumbua macho yake na ilikuwa ni asubuhi. Sunday, aliita Asma, ila pembeni yake alikuwa Subira. Hajaja, alijibu Subira, na Karimu alikuwa pembeni yake. Vipi, unajisikiaje? Kwa hiyo jana ulikuwa ni wewe? Aliuliza Asma, na Karim alitikisa kichwa. Zilipita wiki mbili na hakuna aliyekuwa akijua mahali alipo Dr. Sunday. Asma alianza kukataa chakula mara nyingi na kufanya hali yake iweze kuwa mbaya kila mara alipohisi mlango unagongwa, basi alihisi Dr. Sunday. Aliweza kuamka usiku na kwenda kufungua mlango. Mara nyingine alikutwa nje ya geti. Asma, unafanya nini hapa? Aliuliza Naomi. Nimesikia honi ya gari, sasa nashangaa limeenda wapi, mbona silioni? Wasiwasi ulianza kuwaingia watu juu ya hali ya Asma, huku wakiwaza ni wapi alipo Dr. Sunday. Hello? Haya, mfungulieni. Alipiga simu Dr. Hamisa na kucheka. Dr. Sunday aliweza kufunguliwa macho na alilikuta gari lake mbele ya macho yake. Alijaribu kutazama nyuma ili ajue ni wakina nani hao walioweza kumleta yeye katika eneo lile, lakini watu walikuwa wengi hivyo hakuweza kugundua. Asma na mwanangu Subira, ndiyo maneno ya kwanza yaliyomtoka katika kinywa chake. Alipanda gari lake na kuondoka eneo lile moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Alipofika getini alipiga honi. Sunday, aliita Asma na kutoka kitandani. Unataka kwenda wapi? Aliuliza Karim aliyekuwa na familia nzima pale. Sunday, alisema Asma na kushuka ngazi haraka haraka. Jamani tena, alizungumza Zainab na kushika kichwa chake. Kitamfata, alisema Naomi na kuwa nyuma ya Asma aliyekuwa akifungua mlango wa sebleni na kutoka nje. Sunday, aliita Asma kwa sauti na kwenda kufungua mlango wa geti dogo uliokuwa umefungwa kwa ndani. Sunday aliita na kufungua haraka haraka. Wakati huo nao kiliweza kusikika kishindo upande wa pili na kufanya watu watoke nje. Alikuwa ni Sunday aliyeweza kuruka ukuta. Sunday, aliita Asma na kwenda kumkumbatia mumewe. Sunday alimkumbatia kwa nguvu Asma huku akimbusu kwenye paji lake la uso, na watoto waliokuwa pale walianza kulia kwa furaha. Zainab alimkumbatia mumewe na kulilia kifuani kwake huku mama yake akililia kifuani kwa baba Zainab. Naomi akililia mikononi mwa Dr. Hamisa aliyekuwa kamkumbatia. Baba, aliita Subira na kwenda kumkumbatia baba yake. Walikaa ndani na Asma alikuwa amemshikilia Dr. Sunday mikono. Asma, aliita Dr. Sunday, tupo ndani bana, umeshafunga geti na mlango wa sebleni, isitoshe nguo zangu unazo wewe. Sasa mkono wa nini tena? Aliuliza na kumtazama mkewe. Asma alimtazama pasipo kumjibu chochote. Asma, Ungeenda naye chumbani kabisa mkaongea huko huko, alishauri Zainab, na Asma alisimama kisha kuanza kumburuta Sunday aliyegeuka nyuma na kumnyooshea kidole Zainab alikuwa akicheka. Utasikia kilio sasa hivi, alizungumza Naomi, na ghafla kweli kilisikika kilio cha Asma. Wote walicheka. Jamani, sisi tunaenda. Asma, nyamaza basi. Jamani, sisi tunaenda. Asma, nyamaza basi, alizungumza Dr. Sunday. Wewe umeondoka wiki zote hizo, umeniacha mimi nyumbani mwenyewe. Kwa nini? Hivi kweli Sunday unanijali? Ndio. Basi unanijali mimi, lakini sio kiumbe kilichopo tumboni mwangu. Kama kweli ungekuwa unamjali mwanangu, usingeweza kwenda mahali wiki mbili bila hata kunipigia simu na kumuulizia anaendeleaje, alizungumza Asma huku akiwa analia. Asma, ulikuwa wapi? Ina maana hiyo biashara yako ilitokea wakati tumegombana? Sio hivyo. Au kwa sababu ulisema hutaki mtoto mapema? Asma, unaongea nini hivyo? Kwa nini unaongea hivyo? Au unataka mwanangu anichukie mimi tangu akiwa tumboni? Hapana, lakini nisamee mimi mumeo, alizungumza Dr. Sunday na kupiga magoti kisha akakiweka kichwa chake tumboni kumridhisha mkewe Asma. Lakini akiwa pale aliweza kuwaza, siwezi kukuambia kuwa nilitekwa kwa sababu naogopa kukutia katika matatizo, na nitasemaje nilitekwa ikiwa sina alama yoyote? Nilikula nikashiba na chakula kizuri kabisa, nani ataamini? Akiwa pale chini alihisi kitu ndani ya tumbo la Asma. Alishtuka na kutaka kusikiliza akiweka umakini, lakini hakusikia tena. Mbona kama nimesikia movement huku tumboni? Aliinua kichwa chake na kukuta mkewe akiwa analia. Asma, aliita Dr. Sunday na kusimama huku akimbusu mkewe masikioni, huku akitaka kujiandaa kufanya naye tendo la ndoa. Ghafla mlango uligongwa. Ash! Alizungumza Dr. Sunday na kumchukua mkewe kisha akamtanguliza na kumwekea mbele huku akiwa anambusu shingoni. Asma alifungua mlango na mume wake akiwa nyuma yake. Nimemletea Dr. Sunday maziwa, alizungumza Dr. Hamisa. Dr. Sunday alifungua mlango zaidi na hakuwa na shati la juu. Alimbusu mkewe shingoni na kumtazama Dr. Hamisa. Nashukuru, ila sitatumia maziwa kwa usiku wa leo. Kuna kitu tofauti nataka kutumia, alizungumza Dr. Sunday na kuanza kumfungua mkewe vifungo vya nyuma ya gauni aliloweza kuvaa. Sawa, alijibu na kuanza kuondoka. Hamisa, aliita Dr. Sunday. Hata kesho asubuhi mtu asije akagonga hapa. Mpe taarifa hizo Naomi. Alifunga mlango na Dr. Hamisa alishika ile glasi na kutaka kuipasua, ila aliacha na kutazama ule mlango kisha akasema, sawa, lala naye leo, mshike kila mahali, lakini nakuhakikishia hii ni ya mwisho. Nakupa wiki moja na utakwenda hospitali ya vichaa. Palipambazuka asubuhi na Asma aliweza kuyafumbua macho yake na hapo alikutana na sura ya mumewe Sunday. Ndio umeamka? Asma alitikisa kichwa kwa ishara ya ndio. Na wewe je? Mimi nimeamka mapema sana, ila nilikuwa nakutazama tu tangu nimeamka, alijibu Dr. Sunday. Kwa nini? Sijakuona wiki mbili, lakini umebadilika eti. Wapi? Usoni. Umekuwaje uso wangu? Sunday alimtazama tu. Niambie basi uso wangu umekuwaje? Au umevimba kwa sababu nimelala sana? Hapana, sikukuacha na hiki kipele hapa kwenye pua. Ndio uso wangu umebadilika hivyo? Ndio. Haya bana, alijibu Asma na kutaka kuamka. Sunday alimuwahi kwa kumshika. Unaenda wapi? Nataka nikamtazame Subira kama ameamka. Ameshaenda shule. Sasa hivi ni saa 4. Basi nikakuandalie chai. Hapana. Kwa nini? Nitakunywa baadaye. Kwa sasa embu lala kwanza, niendelee kukutazama. Nimeshayaona mabadiliko kwenye uso, nataka nihakikishe sehemu nyingine nione tofauti ikoje. We, embu subiri kwanza nikuandalie chai mimi, alizungumza Asma na kutoka kitandani. Dr. Sunday aligeukia upande mwingine na kuendelea kulala. Asma alifika jikoni na kuweka sufuria jikoni. Baada ya hapo akafungulia moto mdogo na kutoa kopo la sukari. Sukari imeisha, Alizungumza na kuongoza njia kwenda kuongeza sukari huku akiacha lile kopo pale. Dr. Hamisa aliweza kutokea nyuma yake na kutabasamu, kisha akachukua kopo kama lile na kuweka pale mezani lililokuwa na sukari na kuyamwaga maji, kisha akabakiza kidogo na kuongeza moto, alafu akaenda kusimama alikokuwa amesimama kwa mara ya kwanza. Harufu ya nini hii jamani? Aliuliza Naomi na kuelekea jikoni ambako alikuta sufuria ikiwa jikoni tena tupu. Alizima jiko na wakati huo aliingia Asma. Harufu ya nini hiyo? Sijui hata ni nani kabandika sufuria jikoni bila kitu, alijibu Naomi. Ni mimi nilibandika, lakini niliweka na maji. Mbona tena nikafungulia moto wa kawaida ili nikachukue sukari baada ya kukosa kwenye kopo. Alizungumza na kulishusha lile kopo la sukari, lakini ghafla alihisi uzito. Naomi alibaki kumtazama na wakati huo Sande alikuwa nyuma akimtazama Asma. Hili kopo alikuwa na sukari, alizungumza Asma. Na hakika hakukuwa na sukari. Lakini Asma, mimi ndo nilipika chai ya asubuhi. Hili kopo nililiacha likiwa na sukari. Lakini ilivyokuja mimi hakukuwa na sukari. Lakini Naomi alitaka kuendelea tena, ila Sande alimpa ishara ya hapana. Alienda na kumkumbatia Asma kwa nyuma. Unaona sasa, mimi ndo maana nilikwambia tubaki kulala. Twende ndani bwana, alizungumza Sande na kumkokota Asma. Lakini Sande, hakukuwa na sukari eti. Hata mimi naamini hilo, alizungumza Dr. Sande na kumpeleka ndani ya Asma. Kulikuwa na nini hapa? Kama nilisikia kelele kelele, aliuliza Dr. Hamisa akimchora Naomi. Asma naona kajisahau tu kidogo asubuhi hii, alijibu Naomi na kuondoka zake, kwani hakutilia maanani kitendo kile. Kikisha jirudia mara mbili mara tatu, basi wote mtaweka umakini. Alionekana Asma akitafuta kitu sebleni baada ya masaa machache kupita. Dr. Sunday alitoka ndani. Unatafuta nini? Ufunguo wa gari. Unajua nilipotoka ndani ya kwanza nilitupia hapa sebleni, kisha nikarudi tena ndani kuchukua pochi. Sasa nashindwa kuelewa umeenda wapi. Una hakika ni hapa? Hukutoka nje, labda upo kwa gari, aliuliza Dr. Sunday. Hapana, sijafika nje. Hapo hapo alipita Dr. Hamisa. Dr. Samani, hivi hujaona ufunguo wa gari hapa? Ufunguo wa gari? Kwani alitoka nao kwenye gari? Nani? Asma. Si ulienda hadi ndani ya gari alafu nikakuona umetoka tena? Aliuliza Dr. Hamisa. Mimi? Ndio. Mimi sijatoka nje, niliishia hapa pa sebleni ndio nikageuza kwenda kuchukua pochi ndani. Asma alibaki kumtazama Dr. Hamisa na Dr. Sunday. Lakini Asma, kama tumekosa hapa, embu twende, labda umeacha ndani ya gari kwa kujisahau, alishauri Dr. Sunday. Lakini mimi sikutoka hapa, sikutoka ndani kabisa. Sawa, embu ngoja mimi nikatazame ndani ya gari, alizungumza Dr. Sunday na kutoka nje, huku Asma akimfuata Dr. Hamisa. Huku Asma akimfuata na Dr. Hamisa. Dr. Hamisa alikuwa nyuma akitabasamu, kwani ni kweli ufunguo Asma aliuacha sebleni, ila Hamisa ndiye aliupeleka ndani ya gari. Dr. Sunday alifungua mlango wa gari na ufunguo ulikuwa ndani. Lakini mbona sikuweza kufika hapa? Alizungumza Asma. Asma, leo umeamka na mawazo ya nini? Mbona unasahau sahau? Au kama hujisikii vizuri tupitie kwanza hospitali. Hapana, labda kweli nilifika hapa nje kama Dr. Hamisa alivyosema. Dr. Hamisa alikuwa akicheka na kujiaminisha kabisa ya kuwa hana muda mwingi, lazima Asma aweuke. Dr. Sande akiwa ndani ya gari alikuwa akimtazama Asma, alionekana kuwa na mawazo. Asma, ni vitu vya kawaida tu, hata mimi huwa kuna muda nasahau, alizungumza Dr. Sande akimfariji mkewe. Asma alitoa tabasamu la uongo na kurudisha akili yake tena katika matukio ya siku hiyo. Palipambazuka asubuhi na Dr. Sande alimuuliza Asma kama ameshamwandalia chai. Ndiyo, tayari, alizungumza Asma na kumalizia kumvalisha koti mumewe. Dr. Sande alitoka na kibegi chake moja kwa moja hadi mezani. Asma, Asma. Asma alitoka nje ya chumba. Kaniletee basi au mpaka niende jikoni mwenyewe? Nini tena, si nimeshaandaa? Kauli iliweza kumuisha baada ya kukuta meza ya chakula haikuwa na kitu. Mbona niliandaa kila kitu? Alizungumza Asma na Sande alimgeukia akimtazama Asma kwa makini. Asma alielekea mpaka kwenye meza na kuanza kutazama chini ya viti kama atakuta kitu.
Hebu subiri, labda kuna mtu karudisha jikoni, alizungumza na kuelekea jikoni. Wakati huo nao Dr. Sunday alimfuata nyuma. Alikutana na Dr. Hamisa akiwa anakuja na chupa ndogo ya chai pamoja na mayai aliyoweza kuyakaanga. Asma, ndio naamka sasa hivi? Mimi niliona niandae chai yangu na Dr. Sunday ili tuwahi ofisini. Asma alishangaa baada ya kuona ile chupa kubwa ya chai ikiwa kabatini. Alifuata na kutikisa, wala haikuwa na chai. Alitazama vyombo alivyoweza kuvitumia wakati anapika, vyote vilikuwa visafi na vilikuwa sehemu yake husika. Hapana, alisema Asma na kuanza kufungua sehemu ambayo aliutoa mchele na kuupika. Kuna tatizo gani? Aliuliza Hamisa akijifanya elewi kinachoweza kuendelea. Asma aliita Sunday na kwenda kumtuliza. Usijali, maana Dr. Hamisa ameshaandaa chai, nitatumia hiyo kabla ya kwenda ofisini. Hebu twende ndani, alizungumza Dr. Sunday na kwenda kumshika Asma kisha kuelekea naye ndani. Alimpandisha kitandani na kumfunika shuka huku akimpapasa nywele zake. Aligonga hodi Dr. Hamisa na kuleta maji kwenye glasi. Hebu kunywa maji kidogo, alizungumza Dr. Sunday na kumnywesha maji Asma. Alitoka nje na kukutana na Naomi. Nini tena? Aliuliza Naomi. Asma sijui ana shida gani. Hebu kuwa makini naye, usimruhusu atoke. Akitaka kuja hospitali njoo naye. Kwani imekuwaje tena? Aliuliza Naomi. Alisema ameandaa chai ya asubuhi lakini hakukuwa na kitu mezani. Inawezekana ikawa ni... Alitaka kuzungumza Dr. Hamisa. Hapana, alijibu Sunday kwa ukali. Sawa, samahani. Hata mimi sidhani pia hivyo, aliongezea Naomi. Sawa, nitaona mtaendelea kukataa mpaka lini, alijiongelesha Dr. Hamisa kimoyomoyo na kutabasamu. Sunday alifika hospitali na alikuwa mwingi wa mawazo juu ya mkewe Asma. Vipi, mbona kama leo uko moodless? Aliuliza Dr. Hamisa. Hamna, kawaida, alijibu Dr. Sunday na kukaa vizuri ofisini kwake. Vipi, kuna kazi nahitajika kuifanya? Hapana, nimesha kusaidia kufanya kazi zote zile ambazo ulipaswa kufanya, alizungumza Dr. Hamisa na kukaa karibu na Sunday. Nikufanyie masaji ya kichwa? Hapana, alijibu Sunday, ila Hamisa alishaweza kuinuka na kumfuata. Hamisa, aliita Dr. Sunday na kumshika mikono akitaka kumzuia, lakini juhudi zake hazikufua dafu. Hatimaye Dr. Hamisa aligeuza kiti na kumtaka Dr. Sunday ayafunge macho yake. Dr. Sunday aliweza kufanya hivyo. Hamisa aliweza kujisogeza karibu naye hadi kufikia hatua ambayo pumzi ziliweza kutoka puani kwa Dr. Sunday aliweza kuzisikia, na pumzi zilizoweza kutoka puani kwa Dr. Hamisa Dr. Sunday aliweza kuzisikia. Sunday aliyafumbua macho yake na hapo hapo alikutana uso kwa uso na macho ya Dr. Hamisa ambayo yalikuwa yakimtazama kwa hali ya matamanio. Wakiwa katika hali ile, Dr. Hamisa alianza kujisogeza zaidi, kwani aliushika mkono wa Dr. Sunday na kuweza kuweka kiunoni mwake. Alichukua mkono wa pili na kuweka kiunoni mwake pia. Akaanza kujisogeza taratibu akitaka kumkisi Dr. Sunday. We, aliita Dr. Sunday. Na Dr. Hamisa aliishia hapo. Nafikiri kwa ulivyoweza kufanya mpaka sasa imetosha. Hebu nenda nyumbani ukajipumzisha akili yako, alijizungumzisha Dr. Sunday na kusimama katika kile kiti. Aliweza kushtuka na baada ya kumuona Asma akiwa nje ya mlango ule akiweza kuwatizama. Asma, aliita Dr. Sunday na kumfuata huku Dr. Hamisa akikunja sura yake kwa hasira. Leo umeweza kunikwepa lakini hutoweza kunikwepa tena zaidi. Asma, hatukuwa tukifanya chochote. Alikuwa akinipatia masaji ya mishipa ya kichwa, alizungumza Dr. Sunday akijitetea, na kwa wakati huo wote macho ya Asma hayakubanduka kwa Hamisa. Asma, alimuita Sunday na kumgeuzia kwake, lakini bado macho ya Asma yalikuwa kwa Dr. Hamisa. Asma, nitazame basi, alizungumza Dr. Sunday, na alipomgeuza alikutana na macho makali ya Asma. Alimshika mikono mkewe. Niamini mimi mke wangu, hatukuwa tukifanya lolote lile, kweli na kuwapia Asma. Aliendelea kujitetea. Nataka kwenda nyumbani. Hiyo ndo kauli ya mwisho aliyetoa Asma na kuanza safari ya kutoka hospitalini pale. Sawa, twende basi. Hapana, nitaenda mwenyewe, nyie endeleeni na shughuli zenu. Asma alitangulia. Dr. Sunday alimuwahi kwa kumshika mkono. Asma, unajua we ni mgonjwa, huwezi kwenda nyumbani mwenyewe. Yaani hata wewe kumbe huamini kile nilichoweza kukwambia. Ukiwa na mimi unajifanya unaniamini, lakini ukiwa na ndugu zangu mnasema mimi kichaa, si ndio? Aliuliza Asma kwa hasira. Inatosha. Nyie endeleeni na mchokuwa mkikifanya. Asma, unajua upasi kuwa na hasira na hali yako. Hali ipi hiyo?
Ya ukichaa. Ndio maana kila saa natafuta mtu wa kuongozana na mimi popote niendapo. Mimi nikajua hata mnamwekea umakini mtoto aliye tumboni. Kumbe unahisi ya kuwa mimi ni kichaa. Alizungumza kwa hasira Asma. Asma alibaki akiita Dr. Sande na aliweza kumwona dada yake akiwa ni mwenye hofu. Alimtazama dada yake na kugundua kuwa dada yake ndiye aliyeweza kumwambia yote yale. Asma, niache, alizungumza Asma, na mbele yake aliweza kumwona Karimu akija. Asma aliutoa mkono wa Sande na kumfuata Karimu kisha akamkumbatia. Kuna nini tena? Aliuliza Karimu huku akimpigapiga Asma mgongoni mwake. Wakati huo pia aliingia Zainab na alimuona mume wake akiwa amekumbatiwa. Dr. Hamisa alimtazama Zainab na kumtazama Asma pamoja na Karimu. Nafikiri kuna kamchezo kingine kanaendelea hapa ambacho kananipa furaha zaidi, alizungumza na kumtazama Sande. Alimtazama Sande ambaye alionekana katika hali ya sintofahamu. Alionekana Karimu akiwa na Asma katika kimgahawa. Alikuwa amemshika kiuno kwa nyuma. Alionekana kama wanambusu. Alilalama Asma. Alionekana lakini hawakuwa. Kwa nini usimwamini Sande? Kile kiuno alimshika cha nini? Unajua, labda alitaka kudondoka, labda ndo akawa amemshika kiuno bahati mbaya, ndo maana ukaona. Alijingatangata Karim. Aliguna Asma na kumtazama Karimu alikuwa akimtolea tu macho akimkazia. Kwa hiyo unataka niamini hivyo? Hata iniingia akilini, alizungumza Asma. Sawa, lakini labda ndo hivyo, alijing'ata Karim huku akiangua kicheko moyoni moyoni. Subira akiwa shuleni aliweza kuja Dr. Hamisa kumchukua. Baba yako na mama yako wote wapo na shughuli pamoja na anti yako, hivyo nimeona ni bora nije kukuchukua. Hapana, staki. Mpigie simu baba nimwambie staki. Kwa nini? Staki, nimeshasema, alizungumza Subira na kumrudia mwalimu. Kuna nini? Sitaki kwenda nyumbani na huyu. Mpigie simu baba yangu au anti yangu aje anichukue, alizungumza Subira. Mwalimu, baba yake ameweza kunipa ruhusa ya kuja kumchukua. Kwa kuwa amekataa, basi nitamleta nyumbani mwenyewe, alizungumza mwalimu wake na kumtaka Hamisa aondoke eneo lile. Wakati akiondoka Dr. Hamisa, Subira aliweza kukumbuka ya kuwa aliweza kumwona Dr. Hamisa akimwaga chai pamoja na chakula baada tu ya mama yake kuweza kutenga mezani. Hili lidada lina roho mbaya kweli. Yaani mimi mama yangu kapika, yeye kaenda kumwaga, alafu anasema mama yangu kichaa. Asma alikuwa amekaa juu kabisa ya nyumba huku akipata red wine yake na kufikiri mambo ambayo aliyajua mwenyewe. Asma aliita Dr. Sande na wala Asma hakuweza kushtuka. Sande alimsogelea mpaka karibu na kutaka kumshika, lakini alisita, kisha akataka kuondoka. Nyuma alikutana na mwanaye Subira aliyevimba kwa hasira. Umenishtua, alizungumza Dr. Sande, na Asma aliweza kutoka katika mawazo yake. Kwa nini umemwambia huyo zombi aje anichukue? Aliuliza Subira. Zombi nani? Aliuliza Sande na kuinama chini. Hamisa, alijibu Subira. Unajua nini Subira? Mimi na mama yako tulikuwa na hitilafu kidogo, hivyo nikamwomba aje akuchukue, alizungumza Dr. Sande. Ugomvi wenu kwa nini mniingize mimi? Na anti naye kwa nini hakuja? Subira, mi simtaki huyo zombi shuleni tena, sio shuleni tu, ikiwezekana hata hapa nyumbani, alizungumza Subira. Kwa nini unaongea maneno hayo? Alikufanyaje kwani? Mi nimesema aende kwake, atoke hapa, alizungumza Subira na kuondoka. Huyu mtoto ana kisirani kama mama yake, alizungumza Dr. Sande na kugeuka nyuma. Hapo alikutana uso kwa uso na Asma. Asma, kwa nini ulimwambia huyo zombi akamchukua Subira shuleni? Asma, na wewe tena? Aliuliza Sande na kushika kiuno chake. Usiku uliingia na Asma alikuwa akielekea chumbani huku akilalamika. Yaani usande huyu, ngoja nifike huko ndani. Kabla hajafika aliitwa na Subira. Mimi ndiyo wewe, njoo chumbani kwangu, alijibu na kutangulia. Ni mimi kweli? Alitazama kushoto na kulia na wala hakukuwa na mtu mwingine. Nafikiri ni mimi, alizungumza kwa furaha na kuelekea ndani haraka haraka. Alifika na Subira alimpa kitabu cha hadithi. Nisomee hicho hadi nilale, alizungumza Subira. Sawa. Alikipokea Asma kwa furaha na kuanza kusoma. Naam, siku zote damu ni nzito kuliko maji. Pamoja na mchezo wote wa hatari ambao Hamisa anautengeneza kati ya Sande, Subira, Asma pamoja na familia nzima ya Asma, lakini bado malaika anaonekana kuangazia amani katika familia yao. Hatimaye Subira amejua mchezo ambao Hamisa ameuanza.
Ili kupata mwendelezo wa simulizi ya ndoa yangu, usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ya simulizi ya ndoa yangu.